Alhamdulillah, hadithi hii iko wazi. Hii ni hadithi mahali shahidi kama ilivyokuja katika kichwa cha habari kwamba inathibitisha kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu iliyo karibu na dunia, mbingu hii iliyo juu yetu. Allah subhanahu wa ta'ala hushuka katika kila usiku. Wakati gani? Inapobakia theluthi ile ya mwisho ya usiku, sababu usiku umegawanyika katika sehemu tatu. Sasa theluthi ya mwisho kabla ya kuingia alfajiri, Allah subhanahu wa ta'ala hushuka. Sisi ahlu sunnah wal jamaa tunaamini kwa mujibu wa maandiko haya ambayo yako wazi kabisa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tunaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hushuka hapo hivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili tunalijua na ndivyo tunavyoamini na haturudi nyuma katika hilo. Kitu ambacho hatukijui sisi na ambacho hatuna haja kukisikiliza kutoka kwa watu wengine, ashukaje? Kwa sababu hilo halijaelezwa si kwenye Qur'ani wala katika Sunna kwamba Allah tabaraka wa taala ashuka hivi. Hilo sisi tunalikanusha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunaegemeza elimu yake kwa Allah. Kaifia ile namna ya kushuka sisi hatuijui, lakini tuamini na twajua kwamba ashuka. Umefahamu? Hiyo ndio itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Na yule atakayekwenda kinyume na itikadi hii akasema hashuki, atakuwa ni muattil, ameingia katika sehemu za Jahmiya, na wanapinga Jahmiya na wafuasi wao Mu'tazila, Ash'ira, Maturidiyya, wote wanaingia katika kupinga sifa hii na kumkanushia Allah subhanahu wa ta'ala, wakaita tanzih. Lakini sisi ahli sunna tunaamini kwamba Allah anashuka. Ushahidi wetu ni nini? Ni hadithi hii. Ashukaje? Allahu a'lam, sisi hatujui sifa zake zote, kama vile hatujui ikoje. Tunasema Allahu a'lam, yeye ndiye anayejua alivyo, asikiaje, yeye ndiye anayejua, aonaje, yeye ndiye anayejua. Hatukufundishwa kaifia iko vipi, ala arrahman ala arshi, arrahman ala arshi istawa, kaifa istawa, sisi hatujui hilo. Basi kadhalika hili la kushuka sisi hatujui. Kwa zile iradati na shubahati zinazoletwa na wapinzani kwamba sasa itawezekana vipi? Ukishamsikia mtu asema hivyo, itawezekana vipi ashuke? Kwa kushuka itakuwa ni kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, jua huyo ni muattil. Kama una hoja ya kumfikishia, mfikishie. Kama una elimu ya kufanya hivyo. Huna, ziba masikio yako, mimi sitaki kusikia habari yako kabisa, tuzungumze mambo mengine, usijadiliane naye katika jambo hilo, kwa sababu huyo anataka kuipinga sifa ambayo imethibiti kupitia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukimsikia mtu anawabeza ahli sunna kwa jambo hili kwamba mawahabi, masalafi ni mahashawia, wamfanya Mungu wao shuka. Kama una hoja na dalili za kuwafahamisha watu, basi zitoe hoja hizo. La huna, wewe elimu yako ni ndogo, kaa mbali na mtu, usimsikilize wala usisome kitabu chake, kwa sababu atakutoa katika usawa. Ndio maana kuna umuhimu wa watu kusoma aqida sawa sawa. Msibishane na mtu katika jambo ambalo ulijui katika masala ya itikadi, na hasa kuhusu sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, utaingia kwenye makosa zaidi. Umefahamu? Kama vile unavyojizuia katika fiqhi, basi katika asma wa sifati ni mimbabi aula, ndio bora zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunaamini hivyo kwamba Allah anashuka, ashuka vipi hatujui. Wengine wakwambia sasa ikiwa thuluthul laili hapa Tanzania, Marekani bado ni jioni au ndio mwanzo wa usiku. Hilo mimi halinihusu, halinihusu kabisa, wala wewe halikuhusu. Anayesema maneno haya ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallama akipokea kutoka kwa Mola wake, ndiye anayetufundisha mambo haya. Kwa hiyo wao hawazungumzi kwa matamanio ya nafsi, na haya ni katika mambo ya ghaib ambayo wewe hutakiwi kuyaingia bila ya ilmu, si kwa kukanusha wala kuthibitisha. Thibitisha kilichothibitishwa kama kinavyokuwa kinavyolingana na Allah subhanahu wa ta'ala, na kile usichokijua basi wewe kiache kwa wewe hukijui. Umeelewa? Kwa hiyo hadithi hii yatufundisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwashuka, na sio rehma yake, sio rehma yake kushuka yeye mwenyewe. Ndio maana akasemaje, man yad'uni, ni nani atakayeniomba mimi?
Fa'utiyahu au fastajiba lahu, man yas'aluni fa'utiyahu, man yastaghfirni fa'aghfir lahu. Kwa inayoshuka sio neema wala sio rehma yake wala si malaika, anayoshuka ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye ambaye yujibu al-mutarra, yujibu as-sa'il, yeye ndio yu'ti as-sa'il, yeye ndio yaghfiru liman istaghfarahu,